Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Yale majina 55 yaliyotajwa, yale majina 65 yaliyotajwa. Kwa hiyo wawili jana, Askofu Gwajima na Bwana Manji waliripoti. Kwa hiyo upelelezi uliendelea mpaka usiku. Kwa hiyo wamelala na wako mahabusu na upelelezi unaendelea kufanyika. Kwa hiyo kimsingi agizo ninalotoa kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, ndugu zetu waliotajwa waje, timu yetu ya upelelezi imeshakuwa tayari na wasubiri wahojiwe, kwa maana kwamba wale ambao wataonekana wanahusika tutaendelea nao, na wale ambao wataona kama hawahusiki hatutaendelea nao, tutawaachia. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa na uoga wowote, maanake kuna watu wanapiga simu sana, nimefanya nini, wanatuma watu ndugu zao wengine. Kwa hiyo huna sababu ya kumtuma ndugu yako kuja kumwona Kamishna Sirro. Swala la msingi umetajwa na wewe unajua uko clean, huna tatizo lolote, njoo uripoti kwenye ile timu ambayo imeundwa na mkuu wa mkoa. Watakuhoji, watapeleleza mambo yote, wakiona huhusiki watakuachia. Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa kuna baadhi ya watu kadhaa ambao nitaeleza kesho watu gani wameripoti, wanaendelea kuja na moja kwa moja wanaenda kuonana na timu yetu ya upelelezi iliyoundwa kwa vyombo vyote vya dola na watu wengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba upelelezi unakuwa na wahaki na tutawatendea haki wale wanaotuhumiwa. Lakini lingine, kumekuwa na tabia ya wananchi kuacha shughuli zao wanakukimbia kuja kwenye vituo vya polisi. Jueni kwamba kituo cha polisi sio mahala pa kuja kupiga soga, sio mahala pa kuja kutafutia wachumba. Kituo cha polisi ni mahala unakuja kwa sababu maalum. Ukishahudumiwa unaondoka. Sasa inaonekana watu wanajazana kuanzia asubuhi, wanatafuta chips hapa hapa, wamekaa, ukimuuliza anachofanya haelezi. Sasa ninachosema kuanzia leo, atakayetakiwa kubaki kwenye kituo cha polisi awe na sababu ya msingi, na moja kwa moja aingie kwenye eneo letu la reception pale, ajieleze, atapelekwa kwa kiongozi anayehusika, atashughulikiwa. Tunajali sana swala la customer care, huduma bora kwa mteja. Sasa wewe unayekuja kwa nia mbaya kwa ajili ya kutaka kufanya jambo lolote baya, tutakushughulikia. Kwa sababu mahali pa polisi kuna vitu vingi vya serikali. Hatuwezi kuruhusu mtu yote anaingia, anajichanganya, anakaa, anazunguka tu, anakula chips, alafu tunamwacha. Tutamshughulikia na tutamgonga kwa mujibu wa sheria. Waandishi wa habari, kwa leo tunachozungumzia ni hicho. Huna sababu ya kuendelea kulandalanda hapa, nenda tafuta taarifa zingine za msingi ziko barabarani. Asanteni sana.
Labda jumla yao ni wangapi waliofika? Jumla tu bila kuwataja majina, waliofika mpaka sasa hivi hapo.
Mpaka sasa waliofika ambao nimewaona wako wanne ambao nimewaona mpaka sasa. Sitaweza kutaja majina yao. Asanteni sana.
Lakini kamishna amesema kwamba waliofika jana bado wako ndani, kwa hiyo anayefika hapa lazima akae ndani,
Sio lazima akae ndani. Nimesema tukikuhoji tukafuatilia baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa ya msingi, ile tunaita preliminary investigation, yale mahojiano ya awali na upelelezi mwingine wa awali ukifanyika, tunaweza kujua tuna mtu wa namna gani. Kwa hiyo hapo ndio tutajua unabaki au unatoka. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo vitatuonyesha kwamba kuna dalili fulani, tutabaki na wewe kwa lengo la kutaka kupata kuthibitisha ukweli wa yale tunayofikiria, ya yale ambayo upelelezi unakuwa umeonyesha. Kwa hiyo sio kila mtu anayekuja hapa lazima abaki kituo cha polisi, hapana. Walikuja watu wale wenye mahoteli, wenye nini, tuliwahoji, tukaona kimsingi hakuna kitu ambacho kina uzito, tukawaachia, tukakubaliana 1 2 3. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba watu hawana sababu ya woga, kwa sababu wameanza kuwa na ile dhana kwamba ukishakuja kwenda Central Police, ukishaonana na Kamishna Sirro unabaki mahabusu. Hapana, hiyo sio sahihi.
ila wanaobaki hapa kimsingi mmegundua vitu ambavyo, kuna vitu ambavyo mmegundua kutoka kwao.
Kuna vitu ambavyo vinaashiria kwamba tuendelee kupeleleza, labda kuna kitu fulani tutabaini.
Kwa hiyo kati ya waliokuja jana kuna ambao watafikishwa mahakamani.
Mapema mno kusema. Wanaweza wakafikishwa mahakamani, wanaweza wasifikishwe mahakamani. Wala haitupi shida, inatupa raha sana na inaturahisishia mambo. Kama hawezi kuja na sisi tuna taarifa hiyo ambayo imeelezwa, tutamfuata. Wala hamna shida hiyo. Kwa sababu ni mawili, kama umeitwa utakuja na sisi tunataka kuhoji kujua ukweli kuhusiana na wewe na hutaki kuja, tutakufuata. Ndio dawa tu.
Kamishna,
Lakini mtu mwenye busara kamili anaitwa polisi, ni kituo chake cha polisi, tena kituo cha polisi kati, Tena anahojiwa na Kamishna Sirro. Mimi nafikiri angekuja.
Mlisema leo ndio wanatakiwa kuja wale takriban 65. Pengine asipokuja leo nini ambacho mnafanya? Au lazima wote waje? Na kama asipokuja leo mnafanyaje? Kama asipofika wote leo.
Kama hatafika leo na akawa na sababu zake za msingi, akifika kesho, au sio? Bado haina ubaya, kwa sababu kikubwa ni ile mtu kuja. Manake wengine mawakili wao wametuandikia kwamba huyu hatakuja, atakuja baada ya muda fulani. Manake unaweza kusema waje leo, mwingine yuko kitandani, au sio? Sasa unafanyaje? Kwa hiyo kuna excuses nyingi, lakini kama kuna excuse ambayo tutapata taarifa kwamba anashindwa kuja kwa sababu ya 1 2 3, sisi ni binadamu. Na lengo la upelelezi huu sio kukomoa watu. Lengo la upelelezi huu ni kupata ukweli kuhusu hao watu wanaotuhumiwa. Jamani, mjambo? Hamjambo? Nina mambo ya kuambia. Hili ni eneo la kituo cha polisi. Na kituo cha polisi kama kituo cha Central Police lazima kiheshimike. Mnaweza wakawa wengine wana nia nzuri kwenye kituo cha polisi kuja kuulizia ndugu zao. Humo humo kuna watu wabaya wanaweza kuja kwa lengo la kutaka kuleta matatizo kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo natoa maelekezo. Sasa hivi swala la dhamana halipo mpaka atakaposema baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiacha tu waandishi wa habari, wengine ondokeni, muendelee na shughuli zenu. Baada ya nusu saa ukiwa kwenye kituo cha polisi bila sababu yoyote, tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Baadaye usije ukamlaumu Kamishna Sirro amenionea. Nimeshasema. Tumeelewana?